Yoyote, hata kama unafanya biashara ndogo ukaiona ni kubwa, kwa sababu imani ni jicho lako la kesho. Watu wanaweza kukuchukulia poa kwenye maisha yako, lakini imani yako inakuonyesha kesho yako ni kubwa kumshinda yule anayekudharau leo, kwa sababu tayari imani ni njia ambayo imenyooka kukupeleka kwenye muujiza wako. Sasa ili ufike mahali penye muujiza, ni imani yako ndio dira na njia ambayo imenyooka kwenye maisha yako. Kwa mamlaka ya Yesu, napenda niseme na watu leo, usipoishi kwa imani utaishi mnyonge. Usipoishi kwa imani, hata kama unaugua kifua utaona kama unakufa. Usipoishi kwa imani, hata kama ni kikohozi utaona unakufa. Usipoishi kwa imani, hata biashara iliyo ndogo unaona inakufa. Lakini ukiishi kwa imani, hata biashara iliyo ndogo utaona inavuka kwenda mbele. Hasa vijana wetu wanaoanza leo, usitamani kuona mabiashara makubwa ya watu ambaye yameanza muda mrefu, na ikiwezekana ni ya wazee. Inatakiwa Watanzania vijana tuanze biashara zetu, tuwe na imani kwamba tutakuwa na mali nyingi kuwapita wale wengine wote kwa jina la Yesu. Wale tunaogopa nini? Anzia pale uliko, nenda na imani ile. Anzia pale uliko, nenda na ile imani. Sasa sikiliza, kile unachokianza usikidharau. Kile unachokianza ni sababu ya wewe kusonga mbele. Kwa hiyo Yesu anawataka watu walio na imani. Mtu mwenye imani siku zote huwa hakwami njiani, hata akilala anajua atamka salama, hata akisafiri anajua atafika salama, hata akifanya biashara anajua itakuwa kubwa, hata kama anafanya jambo lolote, imani inamwambia ni kwa muda tu. Hata kama unaugua, imani inamwambia ni kwa muda tu. Na mimi niseme hapo ulipo unapohangaika ni kwa muda tu. Na mimi niseme be free kwa jina la Yesu. Be free kwa jina la Yesu. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa katika imani ndogo. Biblia inasema toka imani hata imani, toka imani hata imani, toka imani ndogo hata imani iliyo kubwa ya kukupa muujiza. Imani yako, ukiwa na imani unakuwa ni kama simu yenye charge full, ni kama laptop yenye charge full. Lakini asiye na imani ni sawa na simu ambayo imezima charge, kwa sababu imepoteza connection zote, imepoteza connection zote. Lakini kama una imani ni sawa na simu yenye chaja ambayo lazima itakuwa na connection. Kama kuna line ya Tigo itasoma, kama kuna line ya Halotel itasoma, kama kuna line ya Vodacom itasoma. Na mimi nataka niseme imani uliyo nayo, hata kama uko nchi za nje, hapo ulipo imani yako isome kwamba kesho yako ni kubwa kuliko unafikiri. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo, usiwe mtu usiye na imani. Anasema sisi hatumo miongoni mwao wanaosita na kupotea. Kwa hiyo ukisita utapotea, lakini kama utasita unajua kwamba huwezi kupotea. Mtu anayesita mara nyingi huwa anapotea kwa sababu hajui hata hapo alipo ayuko mazingira gani. Lakini mwenye imani anajua kwa muda niko hapa, lakini kesho naenda mahali pakubwa zaidi. Pokea vidole kwa watu wa Mungu, nikwambie kitu. Imani inawafanya mataifa makubwa yanafanya mambo yao kwa sababu wana imani na uhakika. Hata kama ni biashara unaifanya, hata kama ni kiwanda unatengeneza, unajua utaanzia chini kwenda wapi? Juu sana. Ngoja nikwambie, mtu asiye na imani, hata kama utasikia kwamba watu wakikwambia unaweza, utaona hauwezi kwa nje, lakini inatakiwa ujione unaweza kwa ndani ya moyo wako. Alafu hata watu wakikwambia unaweza, utaona hakika inawezekana kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, kwa mfano watoto wadogo wanapoanza kusimama, ni mtoto mdogo, yaani huwa akisimama hata akianguka, anaona mama yake anamtia moyo, anapiga makofi kwamba mwanangu, hebu simama tena, unaweza, simama tena. Mtoto anasimama mpaka anaweza kutembea. Sasa ni sawa na Mungu kwenye jaribu ulilo nalo, wakati watu wanaona unaanguka, Mungu anapiga makofi anasema simama tena, endelea, simama tena, endelea, simama tena, endelea. Usimwachie nafasi adui. Na hata Yesu alisema waoga na wachawi wazinzi ni katika ziwa la moto. Maana usiwe mwoga ili usihesabiwe na watu wabaya. Usiwe mwoga kwa jambo lolote, fanya kwa kujiamini.
Kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu akamwambia yule mama aliyekuwa amekuja kinyume nyume, akitokwa na damu kwa miaka 12. Yesu akageuka, lakini alipomwona akamwambia, imani yako imekuponya, nenda zako kwa imani. Na mimi nataka niseme imani yako ya kusogea leo kanisani na umefika hapa, hiyo imani ikupe muujiza mkubwa hujawahi ona. Hiyo imani ikupe nafasi ya kufanya mambo makubwa. Na katika watu ambao watategemewa katika taifa hili ni wewe. Na mimi nasema taifa linakutegemea, nchi inakutegemea, na mimi niseme kama inakutegemea.